Wake wa mwisho umeishia hapa, risasi sita zimemkuta hapa chini. Ah, roho inaniuma sana dada yangu, ni kifo cha kinyama sana, ni kifo cha kinyama mno mno. Nashuhudia mtu anapiga risasi kama kuku tu, amekaa, mimi niko kwa juu pale naangalia movie yote, brother anaenda anatamba, anarudi anampiga Gift risasi. Yani hapa taharuki, hamna mtu, yuko yeye mwenyewe tu. Kwa akienda huku akiona hamna mtu, anarudi anampiga Gift risasi, anaondoka, anarudi hadi mara ya mwisho mtu anamwambia brother inatosha, akaona hapana kabisa, anamwambia inatosha brother alizompiga, lakini hakuridhika nayo, akamrudia akampiga za kichwa mbili. Baada ya kumpiga za kichwa mbili hapa, akaona sasa ameridhika, ile damu nyingi inatoka, yeye akarudi akakaa pale muuaji na yeye akalia mlio mmoja, na yeye akajishuti brother mkubwa, akajipiga pipe. Baada ya kumaliza hapa tukio kumpiga Gift risasi mbili za kichwa, muuaji akatoka sasa hapa akaelekea maeneo ya hapa, akakaa kwenye kiti chake. Muuaji kaja kujipigia bastola hapa. Baada ya kukaa kwenye kiti chake, kakaangalia hivi hivi, akajipiga, ndo pale pale alipojipiga risasi kwenye kiti, ndo hapo hapo na risasi yake kaanguka chini, na kando pia ndo mwisho wake wa kuishi duniani. Ila pia amefanya kitendo cha kinyama, ingawa amefariki, lakini yeye ndo ametufanyia sisi kitendo cha kinyama sana, kinatuma kutokana na mimi nashuhudia mwanangu anapigwa risasi mbili za kichwa, niko juu nashindwa kutoka, na mimi nahisi na mimi nikitoka nikikufa. Kabaki tukulia kwa pale juu, Gift anakufa rafiki yangu, anakufa. Ah, Mungu, come on, naniuma. Mwenyezi Mungu ambariki brother, amepoa. Mwenyezi Mungu lazima alipe peponi. Ni kitendo cha kinyama sana, imefikia hadi hivyo. Naomba sana na si serikali yangu, mimi nitalia tena na serikali yangu. Kuna watu wa kuangaliwa kukabidhiwa silaha. Silaha sio natolewa hivi hivi tu, mtoto amemiliki hela zake kidogo, anapewa silaha, ndo haya madhara yake. Kilewa anatoa anaua watu. Gift ana hatia yoyote kumuuliza brother ni nini tatizo? Anatoa anakufa risasi sita. Jamhuri mdai. Come on, brother, Gift. Rest in peace. Come on. Brother, afu mimi ndo mtu wake karibu. Yaani nimetoka dakika 2 kuongea naye Gift nyuma, nikamwambia Gift. Ametoka, nimemtumia mke wake hela, simu yangu ndo anapenda kuitumia. Kachukua, kamtumia mke hela, akalipomtumia akaniambia Karim poa, kakaa hapo kwenye kiti. Nikaongea naye mimi niko kwa nje, nimeshamtumia, ndo kauli yake ya mwisho mimi na yeye kumbe. Ah. Kitendo cha kinyama sana. Ah. Mimi nitalia sana serikali, naomba serikali waangalie ili kwa jicho majicho mara mbili mbili sana kabisa. Silaha zote wanaomiliki pia waangalie sana. Naomba Mama Samia, rais wetu ni msikivu, jeshi wetu mkuu, angalie, angalie sana. Tunampenda mama. Asante. Lakini jamaa anarudi akampiga risasi mbili za kichwa, pale ndo alipomaliza kila kitu. Laiti angemwacha zile zile angekuwa angepumua, lakini hakuridhika nafsi yake. Amua kama kuku, risasi nyingi sana kapigwa mwanatu. Hiyo nauma dada mkubwa, maana ni tukio ambalo nalishuhudia kwa macho, niko kwa pale juu nashuhudia kitu anachofanya brother. Yaani anakuwa anasogelea anampiga pu. Anampiga kabisa wala ajali. Sio ni tukio la kinyama la kusikitisha sana. Tukio hatukutegemea kama litakuwa hivyo. Yaani yale masiara anatoa, mwisho wa siku imekuwa kweli. Ni tukio ambalo sitakaa nilisahau. Mimi jana sikulala. Nalala naota picha ile ninavyoona mtu anapopigwa pipe. Na sio moja, ingekuwa hata moja kusema amekusudia. Risasi zaidi ya sita zimeingia mwilini, mwili wa binadamu. Mwanangu anaomba zinatosha, lakini wanampiga. Namwombea kwa Mungu, lazima alipe peponi. Mwenyezi Mungu atampa ushindi. Nitakia. Asante damu. Nashukuru na nyinyi.